What's up, ladies and gentlemen, boys and girls, men and women? What is the Luo and above? What is pesa ni nini? And right about now, I'm hosting number one. Anaitwa aje?
Nywele Sauce.
Prime Minister Nywele Sauce.
Bunge Prime Minister.
How are you, my guy?
I'm good.
Thank you so much for coming to Wuod Adhis TV show.
Thank you.
Yes.
Yes.
So Nywele Sauce, hii jina mjua inanichanganya kidogo.
Nywele Sauce, nywele ni sauce.
Nywele ni sauce kweli? Ehe.
Yaani kijana brown kidogo, mrefu, kiara.
Aha. Mrefu, Kiara.
Nywele Sauce.
Sasa ndio unaita Nywele Sauce.
Yes, kwa full inaitwa Tolbaga Nywele Sauce. Tolbaga Nywele Sauce.
Prime Minister wa Jacaranda.
Kenya and abroad, sio Jacaranda peke yake.
Ehe.
Hata ukipata mzungu anaongea siasa, inafaa ameni consult.
So hii jina ulijitafutia tu peke yako ama kuna mtu alikupea?
Jina imekuja kwa sababu mimi ndio niko na spirit ya Raila Amolo Odinga. Jina imekuja automatically.
Okay.
Yes.
So hapa Jacaranda, hebu tuambie ulijipata aje hapo? Umejua my Kiswahili is not good. Mimi ni Jaluo.
Yes. Yes.
Yes.
Ni shida imenifikisha Jacaranda.
Shida imekufikisha Jacaranda.
Yes, hakuna mwana mtu mwenye anasikia furaha mwenye anakaa pale Jacaranda kwa gunia.
Aha. Okay.
Pale ni shida imetuleta pale, na ukiona wenye wako hapo 90% background yao iko poa.
Okay.
Kwa hivyo mimi shida ilinitorosha nyumbani, nikakuja kuanza life pale Mlolongo. Mlolongo pia nikaona life imenilemea juu mimi ni mtu wa jua kali, nafanya kazi ya mjengo.
Okay.
So nikatoroka huko nikikuja huku side mahali kuna kazi karibu.
Okay.
So mimi nikajikuta hapo Jacaranda kwa sababu nilikuwa naishi Soweto.
Nyumbani ni wapi?
Nyumbani ni Siaya Gem Constituency kwa kina Barack Obama.
Ndio Siaya.
Yes, county ambayo inatoa wasomi. Yes, ukina Grace Ogot, Akango, Raila Amolo Odinga, nani, James Aggrey Orengo.
Okay.
Yes, wote ni wa Siaya County. Yes, so mimi natoka Gem Constituency.
Kuna rafiki yangu anaitwa sijui, nilisikianga hii jina ya Nywele Sauce pahali.
Yes.
A friend of mine known as Yobo Yoshi.
Yes, Yobo.
Sijui kama unamjua.
Yobo alikuwa anaishi kwangu.
Alikuwa anaishi kwako.
Yes, akiwa ametoka nyumbani ndiye alikuwa amemaliza shule.
Ehe.
So kuna kazini yake alikuwa anaishi pale Utawala.
Okay. Utawala.
So mimi ndio nilichukua contract ya mijengo ya hiyo nyumba.
Okay. Oh.
So nikiwa ninafanya kazi pale, Yobo sasa akaishi na anti yake hapo.
Ehe.
So yeye ndiye alikuwa anatuwekea materials na vitu kama hizo, na yeye ndiye alikuwa mtu wangu wa mkono.
Jalwedo.
Yes, kwa sababu mimi nafanya hizi art, nafanya hizo decorations, yes, na finishing ya nyumba.
Okay, art. Okay.
So Yobo amekuwa mtu wangu wa mkono sana kama hajaanza hii mambo yake. Yes, so mimi nilikuwa namchekesha tu and tukiwa tunafanya kazi, tukiwa kwa ngazi, tukazoeana tu hivyo.
Okay.
Tumekaa na yeye more than 2 years. Yes.
By the way, amesema you are a good person because ulimfundisha hapa na pale.
Yes, nilimfundisha, in fact nilimwacha kama tayari anaanza kujua kazi ya ufundi.
Okay.
Yes.
That's amazing, man.
Yeah.
So uliwacha wacha ni fundi, si ndio?
Yobo ni best yangu.
Let me say engineering.
Yes.
Ukaingia kwa siasa, why?
Si kuacha, ni mjengo imeniwacha. Kwa sababu umejua hii siasa, mimi siasa iliniingia kwa damu. Na mimi ni real supporter, die hard, Raila mifupa.
Raila mifupa.
Mimi najiitanga Raila the Holy Spirit. Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto amen. So siasa wakati iliniingia kwa damu, ilibidi sasa nikienda kuuliza mjengo, watu wakiniona pale kwa mjengo, mtu anafikiria maybe Nywele Sauce wewe ni tajiri sana, unaongea na Ruto direct. Kwa sababu vitu zenye nasema nazisema ni kama tumewachana na huyo Ruto saa hii.
Oh.
Una get? So hata watu wanaogopa kukupea kazi. Yes. So mi pia nikaona watu wananiogopa, client akikupea kazi, after 2 days ukimpea na mkise exchange numbers, akishaona hiyo namba yako, si umejua inamleta tu direct kwa account zako.
Okay.
Akisha follow hizo account zako, hiyo kazi inakuacha kwa sababu au wadozi will come to realize ya kwamba hawatakangi mali zao zikuwe exposed nje.
Okay.
So anajua akipea mwanasiasa maybe unaweza expose mali yake nje. So anakufanya fanya hivi, kazi inaenda. So hivyo ndio venye nilipoteza kazi.
Kazi nayo.
So saa hii mimi nakula tu na hii jina ya William Samoei Ruto na jina ya Raila Amolo Odinga. Spirit ya Raila na jina ya Ruto.
Basi sahi baba yuko bwana.
Spirit iko.
Spirit iko ndio, lakini
Umejua sisi kama Wajaluo, sisi tunaishi ile maisha ya Simeo Ndeto. Yaani wafuasi wa Legio Maria. Simeo Ndeto alikufa miaka za kitambo. Lakini watu wa Legio Maria bado wana believe ya kwamba wakitaka any direction wanaenda kwa kaburi ya Simeo Ndeto.
Okay.
So sisi pia nikisikia raw spirit ya Raila inani reduce, naenda Opoda Farm.
Naomba pale kwa nini, kwa kaburi ya Raila, tena hizo spirit zinakuja zinanionyesha direction. Kama saizi zishanionyesha direction ya 2027.
2027.
Yes.
Watu tutakuja hapo baadaye.
Yes.
So umejua tangu baba tuwache, there is some confusion here in Luo Nyanza ama maybe in ODM because tulijuanga baba used to choko watu.
Yes. Yes. Yes.
Kuchoko watu kuleta karibu.
Yes.
But sasa hii tunaona Orengo wako tofauti na Nyong'o na Sifuna na Babu, Oburu wako tofauti.
Hiyo tofauti ni wewe unaona, mimi siioni. Kwa sababu hapa kuna group mbili. Group moja ijielewi. Group moja haina certificate ya ODM. Moja iko na certificate ya ODM. Sasa usiseme hatuelewani. Group yenye iko na certificate, Raila alikuwa mzee mwerevu kabisa. Na Raila alijua kifo yake. Na Raila akaita wajukuu wake na watoto wake na mandugu zake.
Okay.
Na sisi kama Wajaluo, mzee akitaka kufa, documents zake zote huwa ana hand over. Raila alisha hand over hii nini yake, certificate ya ODM kwa ndugu yake toka nitoke.
Anando. Are you sure?
Oburu Odinga hawezi fanya hizo vitu zote. Ruto hawezi trust Oburu Odinga amchukue afanye hizo vitu zote na hana certificate. Certificate ya ODM ni Oburu Odinga. Na huyo ndio ukifanya hata DNA ya Raila Amolo Odinga inatoa Oburu Odinga clear.
Wacha nikuulize tu hii just a by the way question.
Yes.
Baba akiaga dunia, mtoto wake ndiye anafaa arithi mali yake ama ni ndugu yake?
Yes. Sisi kama Wajaluo, wakati baba amekufa, ndugu yake ndiye ana take over.
What about the kid?
Yes. So unaona watoto wake wanaweza chukua mali yake, lakini kitu mbaya inafaa ujue, ODM si mali ya Raila. ODM ni mali ya Wakenya. Kwa sababu ODM iko na Masai ndani, ODM iko na Waluhya ndani, ODM iko na Wakalenjin ndani, ODM iko na kabila zote ndani.
Ndani.
Yes. So ODM si ya property ya Raila. ODM ni property ya Wakenya wote. Na iko safe kwa mkono ya youth leader Oburu Odinga Kingpin.
Oburu ndio kingpin.
Wewe hujui, si kingpin ya Nyanza peke yake, ya Afrika.
Eh?
Yes, ya Afrika. Ya Afrika as a whole.
Ya Afrika Oburu ndio kingpin.
Oburu Odinga youth leader.
Self-proclaimed ama nani alimchagua?
Yes. Kingpin kwa Raila mtu alimchagua.
Raila was just known.
Sisi Wajaluo uongozi mtu appointiwi. Unapigana hadi upate. Ndio tujue ya kwamba umetoshe hiyo kitu.
But Oburu si amepewa bwana.
Oburu amepewa na nani?
Si ameappointiwa tu na
Nani mwenye hiyo ODM mwenye alimpea? Kama Raila angekuwa uhai, ungesema Raila alimpea. Lakini hii ni kitu Gladys alikuwa pale. Oh, nani alikuwa pale? Simba Arati alikuwa pale. Anyang' Nyong'o alikuwa pale. Watu wote, Sifuna alikuwa pale. Babu Owino alikuwa pale. Oburu akapigania. My friend, wacha nikuambie kitu. Ndio ufike mahali unaweza appointiwa ya kwamba wewe ndio utusimamie. Inamaanisha kuna nyota ya uongozi ndani yako. So hujapewa, umepigania, nyota yako imepigania. So Oburu Odinga ndio hao watu sisi tumeamini kwa Oburu Odinga na tuko safe. Atwoli alikuwa anatuulizaga, in whose hand are we safe?
Are we safe?
Tuko safe kwa mkono ya Ruto na Oburu Odinga kuliko kwa ile mkono ya koti kubwa.
Mkono ya Oburu. But Oburu is old bwana.
Ya?
Oburu is old.
Sisi Wajaluo tunaamini kwa wazee. Sisi kijana huwezi pata kijana mwenye anachunga boma.
But we need to get fresh blood bwana.
Mzee ndiye anachunga boma. Fresh blood si tutapata, si Oburu pia amezaa. Kwani Oburu si ni
Sasa ikitoka kwa Oburu inaenda kwa mtoto ya Oburu.
hapana, kwa mtoto ya Raila.
Who?
Mimi tangu tuzaliwe si tumezoea hiyo jina ya Raila Amolo Odinga, hiyo jina ya nani? Hiyo jina ya Jaramogi. Hiyo ndio tumezoea. Hao ndio watakuwa kingpin yetu hadi mwisho.
But when Jaramogi passed, aliwacha hiyo kingpin ama uongozi kwa mkono ya mtoto yake.
Yes. Yes.
Mbona hakuwacha?
Aliwachia Orengo. We hujui siasa. Jaramogi hata leo akiamuka hawezi jua kama Raila alishapiga Orengo akakimbiza akawacha kwa junction ya kuingia kwake. Alikuwa amejua amewacha Orengo kama kingpin ya Wajaluo. Unasikia? Ndio Raila akaanza kupigana na wakina Orengo. Kulikuwa na watu walikuwa wanaitwa Oile in Kisumu. Hao watu ndio walikuwa wanapiga Raila pale Nyanza.
Okay.
Mpaka Orengo akasimama president 1992. Raila akapigana na wao, akapigana na wao. Jua kuna nyota tayari. Umejua kupigana mwenye kuna nyota ni ngumu, kama wewe sasa tuanze vita. Watu huwezi pigana kwa sababu mimi ninapigana na nyota, wewe unapigana na mwili yako. Unasikia? Sasa hivyo ndio venye Raila alifanya akawashinda.
Okay.
So hii nyota Oburu Odinga ikufa saa hii. Hii nyota tena itaruka iingie kwa Winnie Odinga ama Junior.
Winnie.
Tena aanze vita. Tena aanze vita hivyo hivyo mpaka kuja kwe Queen Pin.
Mbona isingie tu kwa Winnie sasa because Oburu anafaa kupumzika.
Kwa saa hii iweze ingia kwake kwa sababu nini? Age ya Oburu inamfavor.
Sisi Wajaluo tunaamini kwa wazee. Yes.
Are you sure we are in safe hands?
Sisi tuko Singapore.
Oh.
Hii mvua ya juzi yenye imenyesha hii. Wajaluo wameenda na hii mvua ya juzi yenye imenyesha.
Singapore ama sink hapo.
Wajaluo nusu washaenda nayo Singapore. Hiyo flood. Kama hujui kuswim, yani Ruto alikuwa anamaanisha umejua hii kitu wewe huwezi jua kwa sababu hauna spirit. Watu wanaenda Singapore kupitia maji. Kama hujui kuswim huwezi enda. Sisi tulishaenda na ile mvua ya kwanza. Sasa tuko Singapore, my friend. Wakati saa hii Jaluo Ruto ametujengea affordable, saa hii Jaluo anaweza salimia mtu kwa balcony. Tuko Singapore. Hiyo kitabu, my friend, hii Kenya ukiangalia hizi slum za Kenya, angalia Kibera slum, Wajaluo na Waluhya. Angalia Soweto slum, Wajaluo na Waluhya. Angalia Mathare slum, mpaka maji inatuvuruta huko, tunatoka hapa tunaendea boat Kisumu. Kwa sisi tulilaniwa. Sasa hii Ruto ametujengea affordable housing. Wajaluo na Waluhya sasa hii wanasalimiana kwa balcony. Bado napata Mjaluo mwingine anasema one term. One tulirogwa.
Uko kwa hiyo affordable housing ulipata?
Mimi nishapata affordable housing.
You are living in affordable housing.
Saa hii sijaingia kwa sababu bado zinafanyiwa 1 2 3, lakini mimi nishapata yangu. Mimi ni kwa house number 192. Yes, mimi niko na affordable. Yes. Kwa hivyo saa hii Wajaluo wanaenda Singapore na Waluhya wenye hawajielewi kama nyinyi hadi saa hii, my friend, ni kitu mbaya sana. Unapata mzee mwenye ako na 90 years saa hii anajiita ati mimi ni Sifuna. Surely, kwani shetani gani imeingia Nyanza? Shetani gani? Na Wajaluo saa hii wanaenda Singapore. Na saa hii sisi Wajaluo, hii Kenya ukitaka kujua wenye wako na opportunities hapa Kenya ni Wajaluo. Sisi ukiangalia vitu zenye Mungu ametupenda. Angalia saa hii ukiangalia hapa Kenya, mahali kuna lake ni Nyanza. Lake au omena upei chakula. Au pei dawa. Wewe kazi yako tu ni kushika.
Kushika.
Hakuna mtu ku create job kwake ni rahisi kama Mjaluo. 5,000 tu. Hata ukipata sahi, ukinipea sahi. Si mimi napata tu gari hapa naenda nyumbani na natengeneza boti yangu. Naingia kwa maji. Mjaluo akufe kaa anatafuta. My friend. Sisi tumebarikiwa kwa sababu tuko na lake. Unashika omena bure. Unashika samaki bure au pei dawa. Sahi tena umepata tena gold tena imepatikana Siaya. Pale nini pale Akala. Gold tena imepatikana. Wajaluo wamebarikiwa. Na ndio Wajaluo ndio wanapiga kelele mbaya sana hapa Kenya. So hii ni laana.
So, which seat are you eyeing in next election 2027?
Mimi nimesimama kwa saa hii.
Not you.
Yes.
Sisi kama umesema sisi kama Wajaluo.
Deputy President hiyo ndio tunalenga sana. Mama Gladys Wanga Nyawang'aya.
Mama Gladys Wanga?
Nyawang'aya.
Deputy President.
Hiyo ndio tunalenga sana.
What about Deputy President Wasai?
Kithure Kindiki. Ni mzuri na hiyo kiti, ni mzuri na hiyo kiti, lakini umejua hii Kenya bila kudanganya. Siasa ya Kenya ime based on tribal line. Lakini ukiangalia Deputy President mwenzi kuna sasa ni Kithure Kindiki. Wameru wako 2,000 Kenya. So hawawezi kuwa deputy president. So inabidi tu sisi tupewe. Yes. Kwa sababu saa hii ukiangalia akili ya Wajaluo ndio inatumika sana kwa serikali. Ukiangalia bajeti ya Kenya, sisi ndio tunaandika, sisi ndio tunasoma, sisi ndio tunaweka pesa, sisi ndio tuna kila kitu ni Wajaluo ndio wanafanya. And that's why sasa unapata serikali ya Ruto inaendelea vizuri. Sasa ukipanda hapa gari hata kwa barabara, utapata gari electric hapa kwa barabara. Hiyo ni akili ya Mjaluo. Very soon utaona ndege made in Kenya. Akili ya Mjaluo. Ile wakati watu wa koti kubwa ndio walikuwa na manage serikali, hakuna kitu ilikuwa inaendelea.
Koti kubwa ni nani?
Watu wa koti kubwa. Watu wenye wanavaa kofia kama yako, lakini ya white. Hawana akili. Mwenye amesoma amefika class 7 term 1. Yes, anauza dawa ya mende sumu ya panya pale tao. After one year ati yo ako na Probox. Kwani hii biashara inaleta profit kiasi gani? My friend. Hata mimi round 2027, mimi pia ni business community. Mimi pia naenda kuuza dawa ya mende sumu ya panya. Hata sasa hivi nimekuja hapa. Biashara yangu inaendelea. Nimewacha kama nimerekoda unya. Inasema kuuliza ni bure, kujibiwa ni bure, kuenda na dawa ndio pesa. Yes. Sisi pia tuko kwa hiyo serikali. Kwani serikali tunafanyia nini, my friend? Sisi pia sasa tuko kwa serikali, my friend. Mimi sijawahi ona president msafi kama pamba kama William Samoei Ruto. Hajawahi huwa hata mende. Hajawahi. William Samoei Ruto msafi kama pamba. Na mimi nataka nikuambie uongozi ya Nilot ni mzuri kushinda uongozi ya Bantu. Na tumeona Moi alikuwa president hapa Kenya. Moi wakati alikuwa president, hizo mashini zote za kusiaga miwa za Western zote zilikuwa zinafanya kazi zote, mpaka ulikuwa ukipanda gari hapo ukienda nyumbani ulikuwa unakutana na miwa zimemwagika kwa barabara. Watoto walikuwa wanasanya hiyo miwa, wanaweka kwa pickup, wanapeleka kwa factory, wanapata pesa. Na ukiangalia hata hapa Kenya vizuri, wenye walisoma kwa hiyo enzi, ukina Oscar Sudi, ukina Nuru Okanga, hawakusoma juu ya hiyo. Walikuwa wanasanya miwa wakipeleka kwa factory. Ungesoma kwa nini na pesa iko? Lakini wakati Nilote alitoka, Bantu akaingia ambaye ni huyu Kibaki. Hizo mashini zote zikaanguka kwa sababu gani? Yeye anatoka hapa anachukua sukari Uganda, anakuja anaweka kwa pakiti ya Mumias Sugar na anauza cheap. So saa hii juzi tena tumeona uongozi ya nini ya Bantu Uhuru Kenyatta. For the first time tumeona mafuta zimekosekana kwa petrol station, magari zinalala ati mafuta hakuna. Tukiuliza tunaambiwa vita inapiganwa Ukraine. Ulikuwa unapata matatu, umepanda matatu, umekaa kando hapa na mafuta ya 20 liters, ati vita inapiganwa Ukraine. Unga tumeona unga iko kwa supermarket moja ni 205 na unaambiwa buy only one. Ulikuwa unatafuta best yako kwa barabara ndio muende mnunue unga. Wakati William Samoei Ruto ameingia Nilote ametoa subsidy. Saa hii ukienda kwa supermarket unga iko mara sita. Kuna hii unga expensive ya Wajaluo, Kafagara na Hostel. Hiyo bado imesimama tu pale kwa 420. Hiyo iteremkagi. Sisi hatutakangi vitu cheap. Ukiangalia hii unga ya nguruwe yenye watu wa Mount Kenya wanakula hii, hiyo ni 85 bob. Nao ndio wanalia ati uchumi iko juu. Ati gai mwathani, uchumi iko juu. Uchumi iko juu na mnanunua unga ya 90 bob. Na sisi Wajaluo hatulii. Wenye wanafaa kulia hii uchumi ni Wajaluo. Na hatulii. Au wenye wanalia kwa nyumba ya mtu wa Mount Kenya ukienda, hata simu katululu nilipa mdogo mdogo. Simu katululu. TV, wako na TV yenye inatoshana hivi. Yenye inatoa mchele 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 na nilipa mdogo mdogo. Ndio kwa maana wako wanapenda Raila. Kwa sababu hiyo TV, umejua Raila alikuwa na mwili kubwa. Hiyo TV ilikuwa inatoanga tu nusu ya macho ya Raila hivi. So wako wanaona Raila full. Sisi Wajaluo ukiingia kwa nyumba zetu, sisi tunaishi huku Kibera. Mjaluo anaishi kwa nyumba ya matope, lakini ukiingia kwake TV wall yote ni TV. Inatoa Raila full. Ndio kwa maana tulikuwa tunapenda Raila. Mimi tangu Raila kufe hadi sasa hii. Kampuni ya gazeti hata inafaa ifungwe. Wewe unaweza toa sasa hii pesa yako wewe ununue gazeti. Upate Rigathi Gachagua ndio amewekwa kwa headline na koti yake ni kubwa ni kama imewekwa simiti kilo 50. Unaweza nunua hiyo gazeti. Ama sasa hii TV una watch kwa nini? Mimi tangu Raila kufa hadi wa leo niliweka token ya 100 haijawahi isha hadi wa leo. Kwa sababu si watch TV, sisikizi radio, nitasikiza nani? Rigathi Gachagua akisema harambee siwezi watch. Mimi sasa siendi hasara. Tangu Raila kufe siendi hasara.
Haya. Why Gladys Wanga? Mbona si Raymond Omolo, mbona si Oburu Odinga for deputy president?
Gladys Wanga. Raymond Omolo ni mzuri, lakini Raymond Omolo hajawahi simama kiti yoyote Kenya, hata prefect hajawahi simama akachaguliwa, ni appointee. Na Gladys Wanga, ukiangalia huyu mwanamke, huyo mama hakuna kiti yenye amewahi simama akakosa. Anasimamanga ile kitu anajua anaenda kupanda. So huyo Gladys Wanga ndiye amequalify kukuwa hapo deputy president, na akili yake pia imequalify kumweka hapo.
What do you think of Babu Owino Winnie?
Babu Owino bado arudi tu akuwe mbunge hapa.
Sio governor?
Governor hapana. Umejua, wacha nikuambie, kuna kitu ambayo inaitwa reverse politics. Wenye wanadanganya Babu asimame governor, ukiangalia majority si kabila ya Babu. Ni wale wa maadui zetu. Ndio wanadanganya Babu asimame governor. Hao watu wanataka Babu akisimama governor, kiti yake hapa ya Embakasi East, Mureithi achukue. Unasikia? Pale governor, Babu akisimama, na hii ni ukweli, Babu akisimama governor, nani Sakaja asimame governor. Babu ni Mjaluo, Sakaja ni Mluhya. Hao watu wawili wanategemea kura ya watu wawili, Mluhya na Mjaluo.
Mluhya na Mjaluo.
Na hapa Nairobi huwa tunashinda hiyo governorship kwa sababu tukiungana Wajaluo, Waluhya na Wakisii na Wakamba. So Babu akienda, Wajaluo watampigia. Sakaja akienda, Waluhya watampigia. Na hapa Nairobi in numbers, ha? Wakikuyu wametulemea. So Mkikuyu automatically atakuwa governor.
Are you sure Babu will step down for that governor?
Automatically asa step down.
Are you sure?
Babu asimami governor.
Asimami, atarudi Embakasi.
Hawezi simama. Umejua akisimama governor, tunaenda kulose hizo viti zote. Na once mkisha lose hivyo, ni hivyo. Kikuyu ndiye anaenda kusimama. And that's why mimi ni mjanja.
Mimi nilishaona hii kitu kitambo, na ndio kwa maana mimi sasa hii governor na support Kikuyu.
Kikuyu.
Na Agnes Kagure. Huyo ndio mama anaenda kuwa governor.
Na si umesema hapa sijui, okay. Relationship yenu na Wakikuyu is it good?
Kwa presidency top seat. Yes. Mimi raundi si naenda kupigia Ruto na nampenda sana. No, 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 no. Naenda tu kupigia Ruto ili nizuie kabila yenye wamekuanga wakinizuia nisikuwe president.
Okay.
Yes, kwa hivyo ni kura ya chuki. Yes. Yes.
So kwa hivyo mko na chuki.
Yeah, obvious. 202 tulipigia Kibaki akiwa kwa wheelchair. Tukadanganywa ya kwamba 207 mtapewa. Hatukupewa. Hiyo 207 tena tumewashinda kwa debe. Saa 8 ya usiku tukasikia tena kura milioni 2 imetoka Tharaka Nithi. Tharaka Nithi kulingana na research yenye tumefanya sasa hii haina hata kura 200,000. Lakini 207 tuliambiwa kura ilitoka hapo milioni 2. Unasikia? Ile kiti yenye Ruto angefaa kuchukua ambapo ni Prime Minister, Raila Amolo Odinga alichukua kiti yake. Hague yenye Raila ndiye angefaa kuenda, Ruto ndiye akatuendea. So wanasemanga lipa deni. Wacha tulipe Ruto deni 2027. Na nimesikia wametuahidi wakatuambia ati hao ndio wanawekanga president na hao ndio wanatoanga. Na wakati walikuwa wanaweka Ruto walituimbia wimbo mbaya mbaya. Wakatuimbia tua kora tene. Unasikia? Wakakula kidheri kwa line. Mpaka mtu akatrend na kukula kidheri kwa line. So raundi hii sisi pia tunasema hivi. Wacha hao wenye wanawekanga waende watoe Ruto.
Okay.
Na sisi kama wenye Wajaluo tumesema William Samoei Ruto, umejua kwa katiba kunanga mahali nasema ati lazima president ifanyiwe nini pale Bomas of Kenya.
Okay.
Unasikia? So round hii President William Samoei Ruto tunaenda kumwapisha, tunaenda kumtangaza akiwa Migingo Island huko Nyanza. Na tunaenda kumwapishia huko Nairobi na akae huko wiki 2 ndiye akuje Nairobi kama hiyo maneno ishatulia. Unasikia? So round hii kama hujui kuswim usikuje kwetu, kwa sababu ukisema tu one term tublu kwa maji. Yes. So round hii tunalinda serikali yetu. Round hii kama sisi business community hatutaki vita Nairobi. Sisi round hii wakati Ruto anaapishwa huko Migingo Island, sisi tutakuwa hapa Nairobi tukilinda town yetu. Sisi kama business community hatutaki kelele. Maandamano tumekubali kwa sababu iko katiba, lakini ifanyike ifike Githurai 45 kurudi nyuma. Si hapo iko sawa?
Okay.
Yes, sawa, sisi hatutaki maandamano Nairobi.
So, kuna kitu inasemangwa Wajaluo na Wakikuyu they are not in good terms. Wewe sahi can you marry a Kikuyu lady?
Hata nikiingia tu nayo kwa boma hivi, mama yangu anatoka mbio na nduru na leso kwa kiuno.
Why? Babu Owino ako na Mkikuyu. Orengo is married to a Kikuyu.
Wewe saa hii uko na miaka ngapi?
Niko na 25.
Uko na 25.
Eh.
Umezaliwa pale Ahero. Niambie kwa kijiji yenu. Kuna Mkikuyu mwenye amezeeka anatembea na mwiko hivi? Iko?
Hakuna.
Basi ushajijibu. Ushajijibu. Kuna Kikuyu amezeeka kwa area yenu ya kwamba aliolewa hapo na Mjaluo? Iko?
Sijawahi ona.
Kama si mfanyibiashara mwenye anauza njahe hapo na waru. Iko? Bwana wewe cheza na maisha bwana. Cheza na maisha hapa.
So you can't marry a Kikuyu lady.
My friend, hata saa hii girlfriend, niko na girlfriend sita. Niko na Njeri, Sina bibi lakini niko na manjeri, niko nao wengi.
Hauna bibi?
Unasikia?
But Njeri si ni Mkikuyu.
Si ni ya kufanya tu raha, lakini kwa nyumba, my friend, Kikuyu mzuri ni mwenye amekufa na pia make sure ananuka. Anaweza jifanya amekufa asikie pesa tingli amuke. My friend, wewe unacheza nao watu bwana. Wewe unacheza nao watu bwana. Kikuyu ukioa bwana unalala hivi. Unalala hivi. Hivi. Anaweza chukua vitu za nyumba zote anytime. Unalala hivi.
Okay.
Umewahi Njeri amezeeka kwa area yenu?
Sijawahi ona.
Sasa nini tunaongea?
Ah, that aside. Wacha turudi hapo kwa politics kidogo. Sifuna and Jalango.
Yes. Jalango ashaenda na hiyo. Hiyo Jalango ashaenda na hiyo.
Toa political stand.
Yes.
Rudi tu voter.
Yes.
Na sober mind.
True. Jalango ataenda nayo. Kitu ya kwanza inafaa before uniulize hii swali, kwanza jua kazi ya senator.
Okay.
Na ujue ni kaunti gani ambaye imefanya kazi ya bure kabisa, ambaye haijafanyia Wakenya kazi. Uta realize ni kaunti ya Nairobi. Then ujiulize kazi ya senator ni gani? Na uangalie huyu Sakaja ambaye hajafanyia watu wa Nairobi kazi. Kuna mahali popote mahali seneta wetu amempeleka hata kotini ya kwamba pesa ya Nairobi itumiki vizuri?
Hakuna. Inamaanisha yeye ndio mwizi number one.
Okay.
Yes, kwa sababu wewe ukiwekwa unichunge nisiibe hii simu na unapata hii simu imeibiwa na tuko na wewe na unajua mahali hii simu imeuzwa na hujaambia wao watu ya kwamba hii simu Nywelesos ameiba hapa, ameuza hapa. Ni nani mwizi? Hata kotini ukienda, mwenye ameiba na mwenye amenunua kitu ya wizi, nani anafungwa miaka mingi?
Mwenye amenunua.
Very good. So senator ndiye anafaa kufanya nini? Kufanyia county audit. Si ni ukweli? Na nani senator wa Nairobi? Sifuna.
Sifuna.
Nani governor wa Nairobi?
Sakaja.
Sakaja. Kama Sakaja ndiye ametuonyesha ya kwamba kazi imemshinda mpaka zingine amegawia Musalia Mudavadi. Musalia Mudavadi sasa amejengewa ofisi pale Railways, amekaa pale juu ya ghorofa, anaangalia venye Waluhya wanatoka na kuku nyumbani juu ya gari. So huyo ndio mtu tunatuambia ametufanyia kazi.
But maybe because of political stand, because tukirudi nyuma kidogo, hata president wetu wa sahii kuna wakati kazi zake ilipewa Matiang'i.
Yes. Alikuwa kwa kazi gani first of all?
Si president, deputy president.
My friend, inafaa kwanza uangalie functions za deputy president. Hizi vitu naongea kwa sababu hujafuatilia vizuri. Unaona functions za deputy president na ya nini ya senator ziko tofauti sana hizo mbili.
Yeah, najua.
Yes. So wakati county haifanyi vizuri, mtu wa kwanza kublemiwa ni senator. Ni senator. Una get? But senator wetu mwenye anafaa kututetea sahii, unamuona ana campaign Mombasa, ana campaign Vihiga. Sasa mimi najiuliza huyu Sifuna anasimama Mombasa ama anasimama Nairobi? Na kama anasimama Nairobi, si ya campaign hapa Nairobi, atuambie pesa yenu inakuliwa hii na hivi na hivi. Hiyo ndio kazi yetu tulimchagulia. So kazi yetu tulimchagulia hajafanya, tena nataka ingine na hii hajafanya. So sisi tunaambia Sifuna, hapo mahali umefika, hatukuchukii, hatukudharau. Tunakuambia ni asante sana, umefanya kazi mzuri. Lakini hapo mahali umefikia, waachie hapo. Hatumchukii, lakini hapo mahali amefikia, wacha tu waachie hapo. Hiyo kazi imetutoshea na hapo.
Sasa between Senator Sifuna and Governor Sakaja, who should be responsible for floodings in Nairobi drainage system?
First of all ni senator.
Hey.
Yes. Senator.
Okay.
Senator.
Why?
Kwa sababu huyu senator kazi yake ni kuchunga governor asiibe pesa ya wana Nairobi. Hakuna petition yoyote yenye Sifuna amepeleka ya kwamba pesa yenu inatumika vibaya. So sisi tunajua pesa yetu iko safe. So tukiona flood tunajua hapo ndio pesa yetu imefanya kazi imefika. So siwezi blame Sakaja na blame Sifuna.
But you know, for something to work,
Mfungwa ametoroka jela. Una blame askari jela ama una blame mwenye ametoroka?
Askari jela.
Very good. Sifuna ndiye anafaa kutuchungia pesa yetu ya Nairobi. Lakini hiyo pesa yetu inaibiwa na yeye hatuambii inaibiwa. So ni yeye tunamblame.
Okay.
Yes.
Jalango.
Jalango.
Haya. What about Winnie? Winnie Odinga.
Winnie Odinga. Hey, Iron Lady. Home and away. Huyo kiti yoyote yenye anataka hii Kenya anachukua. Kiti yoyote Tunampea.
Akitaka deputy president. Are you sure?
Bora tu arudi kwa ODM real. Asiende kwa ODM ya certificate. Lakini Winnie ni mjanja. Sasa nimeona mama yake asharudi, yeye pia ameanza kurudi. Winnie, watoto wa Raila ni watu wako na knowledge, my friend.
Okay.
Wako na wisdom. So watakuja. Winnie akikuja hata akitaka deputy president, yeye wacha kuwe. Kwa sababu ile upendo nilikuwa napenda nayo baba yake, bado nampenda nayo na bado nampenda nayo mama yake. Yeye akuje tu. Yeye ako sawa.
Okay.
Sina shida na Winnie. Winnie ako sawa kabisa.
Winnie ako sawa.
Yes. Shida tu ni huyu Sifuna.
Sifuna ndio
Hii Bukusu hii. Kwa sababu anatuambia mimi nijiite Sifuna na kaunti yenye anatoka hakuna kura ya Raila hata moja. Wabukusu ndio wamekuwa wakitusumbua hii Kenya.
Ndio Musa alisema angekuwa na afya angeunga Orengo.
Si hata Mungu alijua angeunga Orengo ndio kwa maana hana afya. Hiyo ni upendo ya Mungu. Si umesikia venye amesema? Kama ningekuwa na afya.
Okay.
Nani ananyang'anya na afya? Mungu. Mungu alishamjua. Kwa sababu Biblia inasema Mungu alitujua before atuumbe. So alishajua huyo jamaa.
Alishamjua akamnyang'anya afya. Juu angetusumbua. Mandugu marika zake wako huku au wanafuata watoto huku. Si wakuje kwa mandugu zao huku, kwa marika zao. Mbona wanatoroka rika zao? Hao ni wazee hawana hekima.
ODM bila tear gas.
Yes.
Si ODM.
Tear gas. Raundi hii tunasimama mahali tear gas inatoka. Si mahali inaanguka. Umejua wewe umezoea tunasimamanga huko mahali tear gas inaanguka. Raundi tuko mahali tear gas inatoka ikienda huko mahali tear gas inaanguka. My friend, raundi mimi siwezi enda maandamano. Endeni mniandamanie. Umejua sisi tumezoeanga ati kila mtu akiuliwa kwa maandamano. Odhiambo, Onyango, Ouma, Owuor. Raundi ni pata Jaluo amekufa kwa maandamano, amepigwa risasi. Mimi pia nachukua mawe naongeza kwa kichwa yake. Tunaendea nini maandamano na tuko kwa serikali? Raila akikufa, Raila kwa mjinga alituacha kwa serikali. Wewe unaenda maandamano, umedharau Raila. So hiyo mawe nakupiga ya kudharau Raila. Si ati juu umekufa. Unaenda maandamano kufanya nini Jaluo? Kama ni pesa, sasa hii ushuru ya Wakenya wote inalala juu ya maji huko Nyanza. Kama ni stima, tunahakisha na huko Siaya. Stima sasa hii inawaka mpaka ndani ya mahindi huko Siaya. Bora tu unajua kufunga waya hivi. Kazi iko Nyanza, enda kazi. Bora tu unajua kuhesabu pesa. Enda Nyanza, enda Suba.
Pesa iko Suba, Supwa.
Bora tu unajua kuhesabu pesa. Unapewa milioni 1. Ukihesabu hivi 10,000 imeingia. Sasa sisi tumefunga kazi, unaenda nyumbani. Bado Mjaluo anasema huku one term. Hiyo ni laana bwana.
Aya, swali ya mwisho.
Yes.
Then tufunge show.
Yes.
After 2027, who will be the next president?
Yes. After 2027, Mjaluo ama Mluhya?
According to your own prediction. Mjaluo ama Mluhya?
Yes, Ruto alisema vizuri, mimi naenda na vitu Ruto alisema kama Raila ako uhai. Alisema hiyo uongozi akitoa huku juu kwa mlima, hata wairudisha. So 2027 mimi kabila zote sina nayo shida. Bora kuti kubwa sirudi kwa uongozi. Hiyo tu. Hiyo tu. Hiyo tu.
Aya,
Mjaluo akuwe president, Mluhya akuwe president, nani akuwe president, Masai akuwe president. Mimi sina shida na hao. Bora Wagithomo asikuwe president. Hiyo tu. Sina shida na kabila ingine.
Kwa Waluhya nani anaweza kuwa president?
Musalia Mudavadi yako pale, Wajackoyah ako pale. Kama Wajackoyah alipata kura 3.5 yenye alitangazwa nayo na bado anasemanga aliibiwa. Alipata 6. Wajackoyah anaweza kuwa president. George Natembeya anaweza kuwa president. Akirudi kwa two term anaweza kuwa president. Ni mtu mzuri sana.
Aya, kwa Wajaluo?
Kwa Jaluo Gladys Wanga anaweza kuwa president. Winnie Odinga anaweza kuwa president.
Babu Owino?
Babu Owino akirudi huku mahali kuna nyota. Huko mahali yako huko hakuna nyota.
Raymond Omollo?
Raymond Omollo anaweza kuwa.
Basi umesema hajai simama hata class prefect.
Anaweza kuwa, bora tu apate support ya Wajaluo. Umejua shida ya Raymond Omollo, hapo nyuma alikuwa anapinga Raila. Lakini kwa saa hii ukweli wacha iseme, hata kama hajanisaidia, nimeona Raymond akisaidia Wajaluo sana. Hata hii nini ya recruitment imefanyika juzi, nimeona Wajaluo wamechukuliwa wengi. Na hiyo ndio kitu ambaye tunataka. Tumekosa, hata mimi mwenyewe na support two term. Lakini hao viongozi wa Nyanza wote ni watu bure kabisa. Mimi na support two term na nikitoka hapa unalala njaa. Hao watu wasaidiangi watu. Mimi na wasupport juu napenda hiyo chama yetu ya ODM. Si ati nawapenda individual. Hakuna kitu wanatusaidia nayo. So Raymond Omollo amesaidia Wajaluo. So naweza mpenda tu juu ya hiyo. Yes.
Eliud Owalo?
Anaweza kuwa bora tu Mjaluo. Bora nimekuambia bora tu.
Basi amesimama.
Bora tu kwa sahi naye hapana. Kwa sahi bado Ruto lazima tu amalize kazi yenye alikuwa ameanza. Mimi nasema tu kabila yoyote, mimi sina shida na mtu yoyote hii Kenya. Bora tu Wagithomo asirudi kuwa president. Koti kubwa isirudi. Na mimi nikienda kwa ballot 2027, mjue hiki tunasemanga watu nafikiria ni jokes. Nipate picha ya Rigathi Gachagua akiwa hapo kwa nini? Kwa ballot box. Hiyo picha yake nitatoboa na bairo tu tu, hiyo meno yake nitatoboa mbaya sana. Huyo mtu simtaki. Huyo mtu huyo sio kiongozi. Huyo akuwe aenda kuwe jicho pevu. Atuambiange venye watu wanapigana Kenya. Kwa sababu mtu hata before akufe ashajua mtu anaenda kufa. Raila before akufe, yeye ashatoa kwa TV. Kama Raila ako hai, amuke aongee tuone. Alijua aje Raila amekufa? Juzi tena huyu nani amekufa? Huyu Masai amekufa. Tena Ngeno.
Ngeno.
Before hata bibi ya Ngeno ajue, Rigathi Gachagua jicho pevu ashatangaza ya kwamba Ngeno amekufa. Ojwang yeye ndiye alitangaza. Mtu akiabductiwa Kenya, jicho pevu ndiye anasema Rigathi Gachagua, Mbuta Lukazo, Pepe Kalle, Awilo Longomba.
Boze Boziana huyo. Yeye ndiye anatangaza. Huyo mtu ako na jina karibu, huyo ni kama shetani, ako na jina kama 100.
But si zinakujanga ukweli. Sasa zinakujanga ukweli.
Ndio inamaanisha yeye ndiye anafanya hizo vitu. Wewe unajuaje Raila amekufa na Raila hajakufa? Wewe unajuaje Ng'eno amekufa na bibi yake hajajua? Inamaanisha wewe ndio umemuua.
Raila si alipass hapa Kenya?
Nani anajua? Nani anajua? Raila alikufa India na akaletwa. Hivyo ndio venye mimi niliona. Hii yenye wewe unajua, wewe na Mbuta Lukanzu yako, mimi hiyo sijui. Labda umuite interview hapa, umuulize Raila alikufa alikuwa li wapi. Mimi niliona Raila alikufa India. Na watu wa koti ndio kwa maana sisi sasa watu. Unaona mtu yote amevaa koti kama wewe, ana behave tu kama ule Mbuta Lukanzu wako. Bure kabisa hao watu.
Aya.
Mtu yote anavaa koti.
Matiang'i, Maraga.
Matiang'i wachana nayo.
2027.
Matiang'i wachana na yeye. Matiang'i kwa sahii nimeona Jubilee imechukuliwa, ametupiwa pale Kisii. Yeye pia amejua, umejua Matiang'i ilikuwa ashapata kazi. Alikuwa anachongea wazungu mmeo Amerika. Tena Uhuru Kenyatta akamrudisha Kenya, akampea hiyo chama ya nini? Hiyo chama ya Jubilee. Sasa yeye pia ameona hiyo chama ni mzito, ametupia Embarambamba. Embarambamba ndiye ana perform naye huko. Na mimi nataka nikwambie, pale Kisii Embarambamba kuna followers kushinda Matiang'i. Kama ni Embarambamba angesema president, mimi naweza piga. Lakini si Matiang'i. Matiang'i nimpigie president. Matiang'i mwenye alikuwa kila mahali Matiang'i akienda lazima abadilishe kala. Huyo ni mtu bure kabisa. Matiang'i akiingia kwa education, gari za watoto ni yellow. Matiang'i akiingia kwa polisi, polisi wakabadilishiwa uniform. Matiang'i sasa alikuwa president, hata wewe utaambiwa nguo ya kuvaa Monday ni ya yellow. Ni kama Wakamba. Ule ni mtu unatuambia wewe. Fundi wa kuchonga miwa. Mkisii kwanza, my friend. Atunasema Mkisii akuwe president. Kwani miwa na avocado inaenda kupiga kura na ndizi? Kwa sababu Wakisii wote ukisanya mpaka wako diaspora ni watu 2,000 Kenya. Wanaweza kuwa president wapi? Wakisii wote wamekuwa talented. Kazi ya kuchonga miwa. Mwenye chongi miwa huyu hana talent. Huyu amelaaniwa. Wewe bado unasema mambo ya president.
Na Simba Arati si yako kwa nini?
Simba Arati si Mjaluo, si Mkisii. Simba Arati bibi yake ni Mchina. Ule si Mkisii.
Bibi yake, lakini ye
Si Mkisii. Anajua tu Kisii kwa sababu alikuwa anakata mboga pale nini? Pale Kisii town. Huyo si Kisii.
Aya, wewe unasimama post gani? What are you running for in 2027?
Mimi si ati nasimama, mimi naenda kuchukua MCA pale Orera Ward.
Kiti ya ni wapi?
Orera Ward, Kakamega County.
Okay.
Yes, naenda.
Kakamega.
Yes, Kakamega County.
Why Kakamega, not home?
Hapo ndio wamenipigia simu, wananiita huko. Na pia wengine wananipigia simu, wanataka niende nisimame Mathira constituency mbunge. Nikuwe mbunge wa Rigathi Gachagua. Yes. So mahali nitaona, kwa sababu nimewambia sina pesa, mahali nitapata support. Watu wa Mathira wakini support sana, nitaenda tu nikuwe mbunge wa Rigathi Gachagua, lakini nilikuwa tu mbunge wa Rigathi Gachagua. The first thing kufanya Rigathi Gachagua ndani. Mimi nakwambia ukweli, huyo mtu simpendi. Nitamfunga hapa hapa Inda. Na hata sasa hivi nisikii Rigathi Gachagua ameshikwa amewekwa hapa Inda. Mimi pia nitaenda tu hapo Inda. Nipige tu polisi ngumi hivi niingizwe hapo ndani. Nipatane na Rigathi Gachagua hapo ndani ya sel. Nitampiga ngumi mingi sana huyo. Nitapigana naye vibaya sana hapo ndani.
I tell your people last words alafu tufunge show.
Mimi naambia Wakenya ya kwamba kwa wale followers wangu, hii ndio kazi yangu hii. Mimi sasa niko site. Hakuna kazi ingine tunafanya. Kusema ukweli, mimi nilikuwa nafanya kazi ya mjengo na kazi ya mjengo ilipotea. Hii ndio kazi yangu. Kwa hivyo ukiniona mahali, hata ukituma tu 100, at least naweza nunua nayo kachai ni rushe pale kwa nyumba.
Okay.
Yes, hiyo ndio kinaweza ambia watu.
Yeah.
Yes, sir.
Thank you so much for coming to WUOD ADHIS TV show.
Thank you.
Yeah. Continue subscribing, man. Yeah. Next episode coming soon.